Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar ZAECA imesema inafanya uchunguzi wa ukwepaji wa kodi ya kiasi cha shilingi milioni 308 dhidi ya kampuni ya Turki Mifuko Limited inayomilikiwa na mfanyabiashara Taufiki Salum Turki visiwani Zanzibar. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Bwana Ahmed Makarani amesema uchunguzi umeanza kufanyika baada ya kampuni hiyo kuingiza gari ya kifahari aina ya Benz kupitia kampuni ya uwakala wa mizigo ya kimataifa ya HT Motors Group Limited, United Kingdom, Januari mwaka huu.
Na walipoingiza waliomba kwetu kulitoa hilo gari kwa utaratibu wa tunaita provisional clearance. Provisional clearance manake ni kutoa kabla ya kukamilisha taratibu, wakati taratibu nyingine zinakamilika. Hii kampuni ni mwekezaji aliyosajiliwa na ZIPA, na wawekezaji waliosajiliwa na ZIPA wana haki ya kupata kuingiza baadhi ya bidhaa kwa msamaha. Kwa hiyo gari lilipofika walitujulisha kwamba omba msamaha kwa waziri, lakini hawajapata majibu. Kwa hiyo wakaomba walitoe kwa utaratibu huo wa dharura, ili wakati wakiendelea kusubiria majibu ya msamaha wao kwa waziri. Huo ni utaratibu wa kawaida ambao upo kwa forodha, kutoa bidhaa ama hazijakamilisha nyaraka muhimu au labda ni bidhaa za kuharibika zinao uwezo wa kutolewa bandarini bila ya kukamilisha taratibu, ikiwemo kulipa kodi, na baadaye taratibu zitakuja kukamilishwa mara watakapokuwa wamekamilisha ile haja ambayo ilikuwa imewazuia kukamilisha nyaraka wakati wa kuingia. Kwa hiyo kampuni ya Turki Mifuko ilifanya hivyo, ilileta ombi na sisi tukawaruhusu, na utaratibu ni kwamba wanaweza kuweka dhamana, tunaweza kuwataka waweke dhamana wakati wakiendelea kushughulika na hiyo kadhia inayowahusu. Kwa hiyo hao waliweka dhamana kwetu ya kodi, ambapo watakapokuwa wamekamilisha ama watalipa kodi, watapewa msamaha, kwa hiyo watatoa bila kulipa kodi, au kama msamaha hukutoka, kwa hiyo watalipa kodi, na wakati huo huo dhamana yao walioweka inakuwa iko hapa. Kwa hiyo ni kweli kwamba kampuni hiyo ilifanya hivyo na ikawa imeweka dhamana, na gari hilo lilitoka kwa utaratibu huo, kwa maana kwamba taratibu zitakapokuwa zimekamilika watakuja kukamilisha nyaraka za kutoa gari bandarini. Ndio utaratibu ambao ulitumika. Dhamana iko inaweza kuwa ya aina mbili. Moja, ama ukaweka cash au ukaweka guarantee, tunaita bond security, ambayo ni guarantee unadhaminiwa na taasisi za kifedha ama mabenki au makampuni ya bima. Mtu yoyote, bidhaa yoyote inayoingia, kama itakuwa na sababu ya msingi ya kuombea kutoa kabla ya kukamilisha taratibu, inaweza ikafanya. Kwa hiyo wawekezaji hawa inaweza ikawa ni mojawapo, kwa sababu mara nyingine wanaweza wakawa bidhaa zimefika hapa, lakini wana labda msamaha, nyaraka za taratibu za msamaha hazijakamilika. Kwa hiyo wawekezaji wanaweza kuwa mojawapo, lakini hata taasisi za serikali, hata miradi ya serikali, hata wafanyabiashara wa kawaida tu ambao hawajakamilisha taratibu, lakini ule mzigo unahitajika kutoka. Wakati bidhaa zilivyofika Januari, mzigo ulikuwa umeombewa msamaha. Kwa hiyo msamaha haujatoka. Lakini baadaye wizara ilikuja kutoa uamuzi kuhusiana na hilo ombi, ambalo maombi hayo yalikataliwa. Maombi ya msamaha yalikuja kukataliwa. Kwa hiyo maombi yakikataliwa, maana yake ni kwamba taratibu za kutoa sasa zikamilike kwa kulipia ile kodi ambayo inastahili. Kwa hiyo wizara waliamua kukataa msamaha. Waziri husika alikataa msamaha. Mpaka sasa hivi hawajalipa.
Hiyo kodi haijalipwa. Hatua mbili. Moja ni kumwandikia huyo mlipa kodi kwamba kwa sababu msamaha wake umekataliwa, kwa hiyo alipe kodi inayohusika. Lakini akiendelea kukaidi, kuna dhamana ambayo ameiweka, kwa hiyo dhamana hiyo itachukuliwa ili kufidia ile kodi yake.
Naye kaimu meneja huduma za afisa uhusiano na huduma za jamii Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB Makame Hamis Mohamed amethibitisha gari hiyo kusajiliwa na kupewa namba ya usajili Z1 kabla ya kukamilisha taratibu za malipo ya kodi.
Ni kweli kwamba gari ambayo imetajwa ya Z1 inamilikiwa na Turki Mifuko tulisajili kunako mwezi wa Januari 2022, lakini tuseme tu kwamba usajili wa gari hii haujakamilika kwa sababu miongoni mwa taratibu ili usajili wako ukamilike unatakiwa kuwasilisha ile certificate ya custom clearance kutoka TRA, lakini pia uwasilishe ile release order ya ile gari pamoja na ZBS, zile nyaraka ambazo zinaonyesha kwamba tayari gari hii imeshakamilika kwenye zile inspection zake. Kwa hivyo, kwa nini gari ina namba na inatembea na ikitajwa kwamba ina deni la kiasi ambacho mmejaribu kukitaja hapa? Kabla ya mwezi huu wa 5, taratibu za usajili wa gari zilikuwa zinaruhusu kwanza ili taratibu ziendelee za usajili tutoe ile namba. Tukisha kutoa namba ndipo taratibu nyingine zinaendelea ikiwemo za kufanyiwa inspection ile gari ili na mambo mengine nayo yaendelee. Sasa tulichokuwa tunakifanya kwamba tutakupa ile namba ambayo kimsingi haijakuwa wewe ruhusa ya kutembea na ile gari, kwa sababu bado ile gari utakuwa unatembea nayo, lakini ikiangaliwa kwenye usajili unakuwa umiliki haupo. Sisi tukisha kukusajili ili usajili ukamilike, tunakupa pamoja na namba, lakini kunakuwa kuna kadi inaonyesha umiliki wa ile gari, jambo ambalo kwa hii gari ambayo inayozungumzwa hapa bado hii kadi hatujawakabidhi. Na kwa nini hatujawakabidhi? Kuna nyaraka tuliwataka waziwasilishe, ikiwemo hizo ambazo tumezitaja ambazo zinatoka ZBS, hizo zinazotoka TRA pamoja na zile za release order. Kwa hivyo tuliwapa namba baada ya kukamilisha ile hatua ya awali ya usajili na wakalipia milioni 15 kwa ajili ya kupatiwa ule usajili, aina ya usajili ambayo wamepatiwa. Kwa hivyo huo ndio ulikuwa utaratibu, kwamba lazima tuanze hatua ya kutoa ile namba ili ukakamilishe taratibu nyingine kule, ikiwemo kukaguliwa ile gari ipasishwe. Sasa huyu mtu mpaka kufikia sasa bado hizi document nyingine hajakamilisha kwetu, na ndio maana tumeshindwa hata kumpatia zile document nyingine ama zile kadi za gari zinazoonyesha kwamba hii gari ni yake na inamilikiwa na kihalali. Kwa hivyo kwa mnasaba huu kwamba sisi jukumu letu limeanzia pale kwenye kusajili, lakini suala la ruhusa ya kutembea barabarani haliwezi kukamilika mpaka hizi usajili kamili ukamilike, nao ni apite ZBS na sisi tumkabidhi ile kadi ya gari yake.
Hata hivyo, mmiliki wa kampuni hiyo Bwana Taufiki Salum Turki amesema kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji ya Zanzibar wanapaswa kunufaika na msamaha wa kodi kupitia kwa waziri wa fedha na mpango. Ndio maana wameamua kupinga maamuzi ya waziri kupitia mamlaka ya uwekezaji na vitega uchumi Zanzibar ZIPA.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.